Kwanza tunashukuru sana kwa kuja hapa katika shughuli yetu ambayo ni muhimu, shughuli ambayo madhumuni makubwa ni kusaini mkataba wa ushirikiano kuhusu ushoroba wa usafirishaji baina ya Tanzania na ndugu zetu wa Malawi. Mkataba huu ni muhimu sana kwa sababu ndugu zetu wa Malawi wanatumia sana bandari yetu ya Dar es Salaam. Na kwa kutumia bandari ya Dar es Salaam hii inafanya bidhaa na mambo mengine kwa Malawi iweze bei zao zije ziwe nzuri zaidi. Kwa vile tumeweka mkataba huu sasa kwa muda mrefu, ulikuwa ni wa muda mrefu, sasa tumeweza kusaini upya kuhakikisha kwamba sasa unafanya vizuri zaidi. Na kama mnavyojua, serikali sisi tumejenga miundombinu mingi kwa ajili ya kuboresha ushoroba huu wa usafirishaji kati ya Tanzania na Malawi. Kama nilivyosema, tumefanya maboresho makubwa kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam kuanzia gati namba 1 mpaka namba 7. Pia tumejenga gati maalum kwa ajili ya magati, gati namba 0. Sio hivyo tu, juzi tumeanza kuleta private sector, wawekezaji kwenye bandari ya Dar es Salaam. Tunafanya haya yote kuhakikisha kwamba tunaongeza ufanisi kwa ajili ya bandari ya Dar es Salaam. Kwa upande wa Mtwara, tumefanya mabadiliko makubwa kwenye bandari yetu ya Mtwara. Tumejenga gati ya kisasa ambayo ina urefu wa takriban mita 300, inafanya kazi na tumeweka vifaa vya kisasa. Wiki inayokuja tunaenda kujenga bandari nyingine, tunaenda kusaini mkataba kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya Mbamba Bay. Bandari ya Mbamba Bay ni muhimu sana sana kwa ziwa Tanganyika, sababu kutoka Mbamba Bay unaweza kwenda Nkhata Bay ambayo iko huko Malawi na ambayo ni bandari muhimu sana kwa ajili ya watu wa Malawi. Kwa vile jitihada zote tunazozifanya hizi kuhakikisha kwamba tunafungua ushoroba huu kati ya Malawi na Tanzania. Isitoshe, serikali tumejenga meli tatu kwa ajili ya usafirishaji wa mizigo ziwa Nyasa kwa ajili ya kupeleka mizigo huko Malawi. Hizi shoroba zote tunazozifanya kwanza itasaidia sana kwenye bandari ya Dar es Salaam. Tumewekeza pesa nyingi kwenye bandari ya Dar es Salaam. Tunawekeza fedha nyingi kwenye SGR. SGR kufanya kazi kwake na kuleta manufaa lazima uwe na mzigo. SGR italeta faida kubwa kama kuna mzigo. Na mzigo utatoka wapi? Utatoka Malawi ama utatoka nje kwenda Malawi, utatoka Zambia kwenda nje ama utatoka DRC. Kwa vile makubaliano hayo yatasaidia sana hasa kwenye poti ya Dar es Salaam, kwenye miundombinu ambayo tunaijenga, tunatumia matrilioni ya pesa kwa upande wa Tanzania, lakini kwa upande wa Malawi utarahisisha sana upatikanaji wa bidhaa kwa nchi yao. Sasa hivi pengine wanazungumka sehemu mbalimbali huko, usafiri pengine una shida, lakini wakitumia korido yetu hapa hasa ya kutoka Mtwara itapunguza sana thamani au gharama za bidhaa, na wananchi wanalotaka kupata bidhaa kwa bei nafuu. Hilo ndio jambo muhimu, kwa vile yaani mkataba huu utakuwa na mafaida kubwa sana kwetu sisi na ndugu zetu wa Malawi.
On the Mtwara corridor. And for that reason, I really want to thank you. I like it when we work together. I think it's important that we share these plans, because in Africa we have this tendency of everyone trying to be a giant on their own. So you find that same efforts, but they are being duplicated by different countries. Whilst as if we work together, one can do a mile, the other one does a mile, and then you have a complete corridor, as it were. So I'd like to encourage this idea of us talking and sharing plans, so that if you have plans for Malawi on how to service Malawi, we don't end up duplicating the same plans in our country. So I really want to thank you very much, but also encourage that talking between the two countries so that we keep talking as we are telling you the plans that we have. But I think our technical teams, I'm sure they have a way on how they keep meeting on these corridors so that the management is proper and in shape all the time. And so briefly for me, it's just thanking you that you are able to be available for this. I'm looking forward to seeing you before the end of the year in Malawi to open up the Tanzanian Port Authority. I think that would be a great, great gesture for us. And who knows, maybe I could reciprocate as well before the end of next year. But I really want to thank you very much, and we can't wait to put our hands together for this very, very important agreement so that we improve The way we trade between our countries. And I believe that these were not things that we just put on paper, but these are things that we sooner or later we can begin to see the fruits. The constrictions that were there between the trade as far as transit or transportation is concerned between the two countries, I believe we want to see them resolved and we want to see them dying out so that we have smooth trade between our two countries. Thank you very much for your attention. I appreciate it.
Thank you.